Ndo naingia sasa hivi kazini. Hao mashuka toka saa ngapi? Hii ni nyumba ya kulala wageni, sio kwako.
Leo sipo sawa, niacheni naumwa mafua.
Kaanze kukusanya mashuka kwenye vyumba ufue. Mimi mengine hayanihusu. Chumba namba 205 usiingie, bado wamelala.
Naenda kuwaamsha, yaani nisisafishe kisa usingizi wao. Gesti zote ikifika saa 3 au saa 4, awe ameala waziri, awe ameala mkuu wa wilaya, wanaamshwa kusafisha vyumba. Wenyewe ni kina nani, malaika au? Naenda kuwaamsha, yaani niwaache afu wakiamka ndo nifue. Kama wanahangaishana kimapenzi, naenda kuwaamsha, kuwakatisha, watafanya baadaye.
Hivyo wajielewa kweli, wameingia alfajiri ndio maana nakwambia waache.
Wametuma wakeshe klabu. Narudia tena, leo sipo sawa, niacheni. Kila mmoja asimame kwenye kitengo chake, sio kuninyanyulia shepu kama chips yai imeliwa upande, kuniingilia kwenye kazi yangu. Leo sitaki kuongea, mniache kabisa. Naenda kuwaamsha tena, naanzia chumba hicho hicho, nikute wamechafua mashuka. He, wewe sikilizia milio.
He, jamani, huyu sijui meneja alimpendea nini mpaka akaenda kumpa kazi.
Hodi hodi, mtu wa usafi, namba 205 humu ndani, hodi. Hapa unakuta wote wapo kwenye ndoa. Hello, sina mudi ya kupayuka jamani, hebu mnielewe jamani, 205 humu ndani, mtu wa usafi, nipo nje.
Brother, kwani hawezi anza vyumba vingine chokafanya cha mwisho? Tumetoa hela brother. Mbona huduma zenu mbovu? Ndio umefunza hivyo kusumbua wateja? Ah, ukiona kimya si unakausha.
Nikausha afu wale nani, sina tomato wala chumvi. We upo kazini na mimi nipo kazini, nachotaka ni mashuka tu. Naombeni chumba kisafishwe, alafu mtaendelea.
Brother, nielewe mimi na kipengele ndani.
Tupo tofauti. Wewe kipengele chako cha kutoka jasho la raha na ukata mauno ya uzazi kujizolea magonjwa, mimi natumia mikono kumaliza kipengele changu mpaka ngozi inabaki kwenye beseni. Mngenipisha, hisia zipo, sio kwamba zinasafiri, mtazikosa. Mngenipisha nikafanya kazi yangu.
Babe, kwa nini mbona mzozo?
Ah, ni mtu wa usafi, namuomba hata saa moja hataki.
He, mhudumu mwenyewe ndo huyo. Mazito kutoka mwenyekiti wa mtaa mpaka msafisha vyumba vya gesti jamani. He, maisha yanaenda kasi na hayana hata huruma. He, hii ndio da. Babe, acha niongee naye. Ah, we mhudumu, tuachie saa moja, wewe ukazunguka takupa 2000.
Sijatumia kilugha wala Kichina. Naombeni mashuka leo, naumwa. Kama unaitafuta shari leo jamani, mimi sipo huko.
Kwani mpenzi wangu unamjua huyu?
Eh, namjua alikuwa mpenzi wangu. Yeye shida yake mapenzi tu kuhudumia, alafu na mimi sina jinsi ya msaada.
Ah, basi nimeelewa kitu. Kama ni mtu wako basi kafanya makusudi. Alikuwa apiga chabo amekuwa anachungulia. Si ungepiga hodi ukashuhudia mechi live.
Wakati unafungua mlango ulitoka harufu kali ya gonjwa lililozeeka. Sikujua ni kaswende au kisonono. Kumbe ni huyo yupo ndani. Hiyo na uhakika ni kisonono. Huyo hata bila kumpima na uhakika anayo. Nawaambia vizuri, naombeni mashuka. Mnanitukana kimjumuiko, mmeungana kunishusha. Sasa nipo tayari. Nyie mnataka nini? Kwanza mtoke, huduma zimefungwa. Mkatafute gesi nyingine kubadilishana jasho.
Hatutoki, amua cha kufanya.
Nyanya karoti hivi doli na bwana wako mlinuia wakati matoka ba kuja kuzinzika hapa. Mbona swala lilikuwa ni dogo tu? Wenyekiti wangu umefikaje kwenye masuala ya mashuka?
Babu we, kama imekuuma tapika, wivu tu. Kama unataka si useme ufunguliwe mpaka uchungulie.
Kwa utupu gani wa kung'aa ulionao mpaka nile chabo na hiyo shepu kama na kunywa maji, utalizishwa mwanaume gani lote lote haina asina siko. Wakati wenzako wanaumbwa wanapewa sehemu za kuwatambulisha kimaumbile, ukaenda wakimbilia diaba. Una ndoto za kuzaa mapacha 20. Eti yo ungetaka si ungeingia ukaangalia live. Mimi najijua na huruma. Siwezi kumwangalia mfamaji, naona kabisa hapa alipo atapatapa swimming aliyokutana nao ni maji ya utosi. Upo na bwawa la mtela alafu unajisifu. Kwa kipi? Naomba mashuka maletea mdomo. Wenzetu hapo makazini nyie mnazinzika saa 5 hii mnaiseza kuchezea. Mlivyosikia hodi, macho yamewatoka kama ng'ombe katafuna pilipili, na mashuka mtanipa. Nikikuta na ukurutu wa ikahaba mtaenda kuyafua wenyewe. Hamuwezi kumwacha mtu apone. Leo sina hamu ya kuongea, lakini mnalazimisha tu. Hawezi kujionea huruma ulipotoka. Masisita walikuokota, wakulea, wakufukuza. Yaani masisita wa watu wanakufundisha kutunza bikira, wenda kuchanulia waumini. Utaacha kulaanika sasa hivi unazurura tu na beseni lako la kuosha vyombo, yote anaye anasuuza tu mwenye chombo chake, mwenye kijiko, mwenye upawa. Ni kwa suzia tu. Shetani akizeeka anakuwa malaika. Ila wewe sasa umri wako ni zaidi ya shetani, lakini huo muda kuwa malaika ndo huna, ndo kwanza unaingia gesti alfajiri. Yaani watu wanaamka waende masokoni wakafungue magenge yao, wanandoa wanandoana kwanza ndo waende makazini. Nyie ndo mnalala, nani watafutie hela? Wote ni vishandu.
Yombo, wasumbua wateja wengine, mbona msumbufu?
Eti msumbufu miki chomi, wewe ndio umekuja ghafla kama meseji ya songesha, umechoka kupokea za makahaba huko reception eti. Wewe ndio malaya tu kuolewa. Una miaka 3 kazini mpaka bosi akakuona kama dada yake, hujaolewa, una familia, hela sijui unapeleka wapi? Wazani hatujui kama unahonga.
Yaani wanaume watafuta wanawake wahonge, wewe enda kuonga wanaume. Kama umepewa sura zege, si utafute zege mwenzio mtulie. Unarukaruka tu kama una sehemu ya kupeleka hizo hela, nipe mimi nikutunzie. Kaba wewe tena unikome, nimesema leo sina mudi, niache jamani, mafua yamenikaba.
Kwani brother, hakuna chumba ambacho kipo tayari?
Hakuna chumba cha kuwapa. Kama nataka kumalizia, kamalizieni stendi, hakuna atakayewashangaa. Mtanipisha nichukue mashuka au niendelee na darasa.
Chukua tu, mimi na mpenzi wangu tunaondoka.
Na mkaoge. Jasho lenu zaidi ya super glue. Yaani mwanamke atoa mvuke wa kisonono, mwanaume atoa gonoplasi. Mtaacha kuzalisha kunguni kwenye gesti za watu. Hebu tokeni humo ndani jamani.
Vaa mwana tuondoke, hebu vaa mwana.
Tokeni humo ndani, vaeni muondoke. Pia ndoe mashuka. Mnanipisha au niingie mwenyewe?
Tunatoka.
Tunakuja brother.
Hiyo miogo na kuku unapanda navyo ndege?
Ulitaka uniletee na basi, nimelipa nauli vya kupanda vikuhusu.
Na abiria wengine. Subiri hapo nikutolee tiketi yako.
Hata ningepanda na mbuzi, tiketi kakatia baba yako. Nichanganye na wewe.
Hiyo ndo tiketi yako, ukiingia angalia namba ya siti.
Buti la ndege liko wapi?
Sasa unavyoniuliza mimi rubani, hebu kaulize huko ujue hapo utakapoweka kuku zako.
Ningekuwa sina haraka, ningerudisha fadhila. Ila tufanye umeshinda kichwa kilungu. Siti zenyewe zinabana mpaka roho, ukifunga mkanda unabana mpaka kizazi. Na hii hali ya hewa ya angani sijui ikoje, si nikaanza kuhemea juu juu kama bata na kunywa maji kutafuta hewa.
Bonjour.
Nyimbo ya mwanya kwa masava, nyimbo ya Diamond. Hawezi kutulia kwa siti yako ukamaliza mbio zako za angani. Badala uombe Mungu wako umalize mwendo salama, unakula kula tu mikorosho, kula kula tu ovyo, kutengeza tu ila uzazi. Uje kutana na matuta ya mawingu huko yapindue ndege ututapikie, si ndivyo?
Yombo, tangu niingie ndege nzima unaongea peke yako. Nilikuwa siamini kama ni wewe. Hela ndege umetolea wapi? Au ndo kwa majimama yako?
Kwa majibaba yako we naye nani umechomoza ghafla kama Abdalla kichwa wazi, kaona wallet ipo wazi kuja kuongea nauli yangu ya ndege. Kanikatia baba yako. Baadaye utulize shepu hiyo kama konokono na zaa, unavamia tu maongezi ya watu. Umeitwa hapa wewe ndo bonju. Halafu kumbe ni kienjo. Ndio nakuona sasa hivi, nilikuwa sijakujua. Huyu mabolingo amenichanganya na mabonju yake. Kaniwekea chenga chenga machoni sikukujua. Sasa hapa nakupa vya kukujua. Haiwezekani uniambie tangu niingie naongea peke yangu. Wewe huna mdomo. Unaongelea wapi? Mchanoni au? Umezuia kuongea. Badala upande mabasi huko kuja tu kuozesha siti za watu na mayuti yako ya take away, unawapa tu binadamu wa watu kwenye vibasha.
Mbona unamtolea maneno makali mwanamke?
Wewe naye tuliza mkorogo ya kuhusu. Umeenda kujichubua sijui na mavi ya mtoto, rangi imeungua, miguu ya baridi, uso wa moto. Siku ukivua nguo utasumbua ndugu zako kujua ndugu yao ni yupi, wa juu au wa chini. We tulia hapo ili balaa kuhusu. Sawa bonju?
Koma ça va, koma tutapele.
Unasemaje we? Mimi tapeli? Ngoja nimalize na ujambazi wa kike.
We Yombo, sitaki maneno na mtu, niache.
Mimi sikusema wewe tapeli. Unaninyamazisha, tumemalizana. We naye nyamaza, unachanganya maneno yangu hajui yaende wapi. Si utulie. Usubiri ya kwako. Mbona kama unafosi kutukana, unataka nini?
Mimi naomba unisamee.
Ndo nini?
Kuhusu nini?
Hiyo nisameye. Ndo chakula cha kwenu cha kuongeza nguvu za kiume. Hebu tulia mkongo, nitakulinganisha rangi kwa matusi. Oho, au nikupitishe dirishani, kwa dirisha la ndege ukaling'inia kwenye mawingu.
Sawa, mimi nimekuelewa, acha nitulie ninywe kofi.
Olomide au Awilo Longomba, tuliza tu ufike unakoenda. Nazi haina shombo, shauri yako utauziwa maziwa. Huu naye ameelekea wapi? We Bonju, umeniongelesha huyu ameondoka, ameenda wapi?
Mi sijui.
Haujui? Najua unajua, utajua hujui, twende tukamtafute.
Tukamtafutie wapi na ndege iko angani?
Utajua mwenyewe. Tuma mwili wa chini huo ukatafute nje ya ndege. Huo uloungua tuma ukatafute chooni. Na nina tangazo kwa abiria wote. Namtafuta huyo mwanamke mpaka chini ya viti. Nikimkosa mliyemficha nitahakikisha abiria mnafika mnakoenda muangaliani. Naombeni huyo mwanamke mumtoe popote alipo. Toeni huyo kondani huyo binti Kishomvi, namtaka hapa.
A few moments later.
Kwa hiyo wewe ndio ulifanya paka rubani aelekeze ndege paka kiwanja cha mpira. Akashushia pale paka watu wengine wameenda kuumia. Sasa kesho napelekwa mahakamani na kuhakikishia ukirudishwa hapa kesho nakupiga.
Na ushahidi gani?
Kwani watu kana wamekufa?
Nikuulize uloletea taarifa.
Ah, kiburi. Ngoja nije.
Hicho ni kipigo. Mimi naye mdomo wangu.